Kwa mara ya kwanza Zanzibar imepokea idadi ya watalii 23 kutoka nchi ya Kazakhstan iliyopo katikati ya bara la Asia, ambao wamekuja kwa ajili ya kujionea fahari mbalimbali za Zanzibar. Mwakilishi kutoka Imbios Safari, Huda Hamza, amesema amefurahi sana kupokea ugeni huo ambao ni juhudi zao wakishirikiana kwa ukaribu na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar chini ya Waziri Mahamud Thabit Kombo, pamoja na kusema utakuwa ugeni wa mara kwa mara kutoka nchi hiyo ambayo haikuwa na mwamko mkubwa kipindi cha nyuma katika kuitembelea Zanzibar kitalii.
Na wageni hawa wanatokea nchi ya Kazakhstan. Tumeweza kuwaleta kwa mara ya kwanza na jambo hili tumelifanikisha kutokana na support kubwa tulioipata kwa Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Utalii na Habari, na tunashukuru sana kwa support yake kubwa aliyotupa kuweza kuwaleta wageni hawa ikiambatana na kamisheni ya utalii. Wageni hawa wako 22 na hawa wageni ni maagent kutoka Kazakhstan pamoja na medias kutoka Kazakhstan. Hivyo wamekuja wao kwanza kuweza kuiona Zanzibar na kuitambua Zanzibar vizuri, na tumewaandalia vitu adimu vya Zanzibar wapate kuijua vizuri Zanzibar yetu, watembee Mji Mkongwe, waende kwenye Spice Farm, waende Safari Blue, waende sehemu tofauti tofauti kwenye zile sehemu za excursion au za utalii ambazo huwa tunapeleka wageni wetu mara kwa mara. Na endapo wao watapata kuifahamu vizuri Zanzibar, tuna imani wataenda kuitangaza zaidi huko wanakoenda, na Zanzibar and Beyond haitaacha kuleta wageni. Kama Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwaleta Kazakhstan, tuna imani kubwa tutaleta na nchi zingine ambazo bado hawajaitambua Zanzibar kiuhalisia.
Kwa upande wake, Dr. Miraji Usi, mkurugenzi masoko Kamisheni ya Utalii, ameelezea pia juu ya ujaji wa ugeni huo pamoja na kuelezea nafasi yao kama kamisheni kuona namna gani ya kutumia fursa za kitalii katika kuhakikisha Zanzibar inapata ugeni kutoka nchi mbalimbali duniani.
Kamisheni ya Utalii inashirikiana na wadau kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sekta ya utalii au bidhaa za utalii zinatambulikana duniani kote. Hiyo ndio roli yetu kubwa. Sisi hatutoi huduma kama hatuuzi misafara, lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali wa utalii kama hivi unavyoona leo tumeshirikiana na wadau Zanzibar and Beyond, lakini huu ni ujio tu. Watu wameanza kufanya misafara ya kwenda katika nchi hizo kuzungumza na travel agent na media. Siku nyingi tu nyuma zimekwenda majadiliano, lakini alhamdulillah leo kwamba imefikia hatua kwamba wamekuja, na huu ni mwanzo mzuri na wataendelea wageni kuja kadri ambavyo itaonekana inafaa.
Sambamba na hayo, mkurugenzi wa jiji la Zanzibar Ali Khamis Juma amesema kuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa ya kitalii ndani ya nchi ya Zanzibar na kuwataka wananchi kuuenzi utalii huo ambao unatoa fursa mbalimbali za kimaendeleo kwa nchi na wananchi wake kwa ujumla.
Sisi upande wetu kama sehemu ya jiji tunafurahia kuona kwamba Zanzibar inaendelea kupata kujulikana duniani na wageni wengi wanakuja na wataendelea kuja, kwa sababu uchumi wetu kwa kiwango kikubwa nao unategemea masuala ya utalii. Labda niseme tu wananchi wafahamu hilo, na wao wana sehemu kubwa sana ya kufanya wageni wajisikie wako mahala pazuri, mahala safi, mahala pa usalama. Kwa kila mtu nadhani aone kwamba kuja kwa wageni ni baraka kwetu sote, kwa sababu mbali ya mmoja mmoja ambaye anafanya shughuli hizi, na serikali vile vile kwa ujumla wake tunafaidika, na hili ni swala kubwa sana kwa nchi yetu. Ajira ipo ya moja kwa moja na kuna ajira ambayo si ya moja kwa moja. Mfano, mkulima anayelima tungule, kama soko lilikuwa lina shida wakati wageni wako watano, soko litakuwa kubwa wageni wako 15. Kwa hiyo fursa inakuwa kubwa. Hivyo hivyo kwa magari, hivyo hivyo kwa tour operators, hivyo kwa mambo ya hoteli. Kwa hiyo fursa zinakuwa nyingi zaidi. Lakini fursa ni pale ambapo unaiona. Kuna watu fursa hawazioni. Mimi niseme tu kwamba wageni wanapokuja, hata mtu ambaye anasuka ukili, basi tayari ni fursa ile, kwa sababu kile ambacho anakifanya kitapata mnunuzi kesho. Kwa hiyo fursa ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuiona na kuichangamkia.
Utalii unakuwa kwa kasi kubwa Zanzibar. Leo umekuja Kazakhstan, kesho tunategemea nchi ambazo bado hazina wakilishi na mwamko mkubwa wa kitalii. Ni jukumu letu wananchi kuweza kuuenzi na kuufanya utalii kuwa ni moja ya fursa za ajira na kuondokana janga la umaskini. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, Hakika hii ni fahari yetu.